Unalipa pesa, unalipa pesa, kila mtu anajielezea, anajielezea. Bahati nzuri na mimi nikalipiwa 100,000 kuingia mle. Kumbe mle ndani kumuona ni 500,000. 500,000. Atakayebisha abishe, lakini kumuona ni 500,000. Niliyekwenda naye akalipa 200,000, akaomba aingie na mimi akakataliwa, akanilipia 100,000. Kukaa pale nje wanauliza gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, kumbe wana noti. Tumekaa gari ya nani, gari ya nani, wanaangalia. Baadaye mwenyewe akaingia. Alipoingia wakasema sasa nani inaanza, huduma inaanza. Tunaenda tunaandikisha tena. Wanaitwa wanaandikisha, wanaandikisha. Mimi nikaitwa kwenda pale, mama umekuja na gari gani? Ah, mimi nimekuja na ndugu yangu. Na kuuliza una gari gani? Sina gari. Nikaambiwa rudi, sikuandikishwa. Nikatolewa, nikaenda nikakaa. Basi wakaanza kuingia, wanaoingia wanaanza kuingia wa 500,000 tano. Mmoja akalalamika, mbona mimi nimekuja asubuhi? Wakasema ah, we mama unalalamika, tutakuhudumia wewe wa 300,000 wakati wapo wa 500,000. Lazima wamalizike wa 500,000, haijalishi umekwenda saa 12, umeenda saa ngapi, wa 500,000 wamalizike. Basi tukaenda kwenye saa saba, saa saba na mimi naye nikaitwa. Nikaingia, unasachiwa. Kwanza ukifika pale unanunua maji nusu lita maji ya Uhuru shilingi 2000 2000. Unaambiwa kila anaingia awe na maji mawili, unaingia nayo, hatukuingia nayo. Ukitaka kuingia unaambiwa weka hapo kila kitu, unaingia wewe ulivyo. Unaingia pale, nabii kakaa mbele, huku kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine. Mimi naingia, nabii kakaa kule, huku kuna mwingine, huku kuna mwingine, unaambiwa nenda huko. Mama una matatizo gani? Unafanya biashara gani? Mjasiriamali. Kama mjasiriamali akanifanya hivi, toa 1,000,000 tukusaidie. Nikaambia mimi sina, sababu hata kiingilio hapa nimelipiwa. Tunakusaidiaje sasa? Tunakusaidiaje? Tunakusaidiaje? Ah, labda basi niangalizie hata familia yangu. Nenda kanani kalete picha. Kumbe ndo ananitoa, akanipaka mafuta hapa, laki imeisha, nikatolewa nje. Baadaye nikaambia mama, wewe tumeshamalizana na wewe, huingii tena mundani. Laki imemalizika. Niliyekwenda naye kufika pale ndani akaitwa, alikuwa na gari, akaitwa na nabii. Alitoa 200,000, akaitwa na nabii. Kuitwa na nabii akaambia sasa, una matatizo makubwa sana, familia yako ipo hatarini, nadhani leo ungeteketea. Akampiga tumboni mwenyewe anaponiambia, nikaona kitu kikubwa kimetoka. Hakuna kitu chochote kilichotoka. Akaambiwa 6 milioni, huku na huku wakaishia 3 milioni. Ametoka nje ameshikiliwa, ananiambia nimpigie simu mwanae, tukaingiza 3 milioni. 3 milioni pamoja na 200,000 alizojilipia na 100,000 niliyolipiwa mimi, 3,300,000. Tukaambiwa nabii anaingia katika misa, mpaka atakapotoka atawahudumieni. Tumekaa tukaingia, hamna alichohudumiwa. Akaambiwa amepewa siku 3, matatizo yake yatatatuliwa. Na hivi sasa ninavyoongea mwezi mzima umepita, hakuna lolote alilotatuliwa, hakuna lolote. Tumeingia hapo kwenye misa, nimefika hapa saa 12:15, nimeondoka saa 4:30. 3,300,000 ziliisha. Kuna mama mmoja nimemkuta pale amefika saa 12, ameambiwa 9 milioni, tulimwacha pale, sijui alitoa. Wengine waliomba lifti, tukaanza kubishana ndani ya gari. Oh, mimi nimeonana naye, mbona amenishika mkono? Umetoa shilingi ngapi? Pale mimi nilitoa nani 300,000 tu. Kule umeambiwa shilingi ngapi? Akatoa 2,300,000. Nikamwambia wewe 2,300,000, maana yake 2,700,000. Asikushike mkono kwa nini? Sasa sikuchukua namba ya simu, sijui kama walipata. Yani kuna mtu tumesimama naye pale, kwanza gari ya nani, gari ya nani? Sisi hapa. Mnafanya nini hapa? Zungukeni mpeleke mgonjwa huko. Sijui walitoa shilingi ngapi, ni foleni, hakuna chochote kinachosaidiwa. Chumvi kile kichumvi kidogo tunanunua chumvi 500, kile kinusu kinauzwa shilingi 5,000. Kuna nini mafuta shilingi 10,000, 15,000, yenye picha yake 35,000. Hakuna kitu. Sasa juzi nikasema wache niende nikaungame. Ndio paroko akaniambia hapana, lazima uje uongee. Naombeni mnisamee, labda ndio malipizi niliopewa mimi.
Nikifika hapa kupata mafundisho yake nafarijika, na mafundisho mbalimbali ya kutoka vitabu mbalimbali yapo kichwani.
Okay.
Ndio maana mafundisho yake hasemi safari ya kwenda mbinguni, bali anatufundisha kina mama, anatukemea na mara nyingine anatuelekeza kina mama ndio mnaoharibu ndoa. Umeona? Huku akianza kwanza kusoma, afu katika tafakari anarudi wapi? Maisha tunayoishi kila siku. Kwa hiyo hata kama una hasira, una nini na mume wako, mambo ya kusamehe nimejifunza hapa kwa Kiboko ya Wachawi.
Kwa kiboko ya wachawi. Okay.
Nimesomesha watoto wangu kwa nguvu zote nikiamini kwamba mbele kuna watoto, nyuma kuna kiboko ya wachawi. Kwa pani na kumbatia nini nafsi yangu. Nilisomesha watoto wangu na kwa ushuhuda watoto wangu wako SUA, na wasomesha kwa pesa yangu, kwa mkono wangu. Kila ninapopata shida ninapiga magoti na kumwomba. Hajawahi kunitoa mbele kusema kunitabiria wala nini, ila nikifika hapa, kwa mfano siku ya wanawake duniani tulikuja hapa, nilitoka na machungu, najua mazingira magumu, hasa nyinyi wanaume sasa hivi imekuwa changamoto kwenye ndoa, lakini tukifika hapa neno la kiboko ya chao ukisikiliza, kesho huwezi kukosa kuja. Umenielewa? Hiyo 500,000 naye nizungumzia na mimi naisikia hewani, lakini
Sio kweli kwamba anatoza shilingi 500,000 kwa ajili ya kumuona.
sijawahi kuisikia kakaangu, bali ukitendewa. Hata mimi leo mwanangu amefaulu ampata division 1, nikamwomba Mungu kwamba Mungu, ninaomba kufanyaje mwanangu apate division 1, nikapata. Naelewa kwa sababu nimeamini, basi ninaenda kutoa nini? Shukrani. Na michango haipo hapa tu, makanisa yote sasa hivi. Zamani kwa mfano Roma, zamani walikuwa wanategemea watu wa nje. Sasa hivi nje hakuna misaada tena, kuna michango kama kawaida, ukipokea watoto kuna michango. Kwa hiyo hakuna kanisa lilikuwa na michango. Hebu fikiria kama aliuza TV yake, aliuza vitu vyake, akaanza injili. Haya mabati atanunua kwa kiasi gani wakati yeye alitoka Kongo umri, yani muda wa miaka 11 yuko Tanzania. Alipata mfadhili. Hata nyumbani unapoanza wewe maisha na mke wako, lazima nyinyi wenyewe kwa nguvu zenu. Kwa hiyo sisi tunatumaini kwamba hata kama mtu anatoa sadaka, hata kama anafanyaje, ni kwa ajili ya kujenga nini? Kanisa. Ni kwa ajili ya kujenga nguvu za Mungu.
Sawa.
Ndio maana hata Waislamu wanajitolea binafsi kujenga msikiti. Umeona? Kwa pesa yake ya mkono wake.
Sawa, kanisa limefungwa. Pengine nyinyi baada ya kupata taarifa kwamba kanisa hili limefungwa, pengine wewe ukiwa kama muumini wa hapa na umesema umesali hapa kwa zaidi ya miaka 5, ulijisikiaje na pengine upo katika hali gani?
Mimi kwanza nilisikia kwa mtandao jana, nikaona ni taarifa feki.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi sijahakikisha kama kanisa limefungwa.
Okay. Hakuna watu hapa.
Lipo kwa sababu sisi
Huduma iendelee na leo ni Jumapili.
lakini Mungu, mimi nilikuja na homa zangu leo, lakini nilipopiga magoti pale kwa ushuhuda na kuhakikishia,
Ndio. Ndio.